Rais Joe Biden amesisitiza ulinzi zaidi wa Marekani katika Mashariki ya Kati, huku Marekani ikijiandaa na kisasi cha Iran dhidi ya Israel ambacho maafisa wanasema kinaweza kujumuisha mashambulizi dhidi ya majeshi ya Marekani. Katika mazungumzo ya simu na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu jana Alhamis, Biden amesema Marekani itaunga mkono ulinzi wa Israel dhidi ya vitisho ambayo itajumuisha uwekaji ulinzi mpya wa kijeshi wa Marekani. Taarifa hiyo haikueleza kwa undani ni wanajeshi gani wapya wangetokea kabla ya shambulizi lililotarajiwa la Iran kujibu mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh mjini Teheran. Kwa mujibu wa maofisa kadhaa wa Marekani, wamesema Pentagon imejadiliana na kamandi kuu ya Marekani kuhusu marekebisho yapi ya kufanya kwa mkao wa jeshi la Marekani katika eneo hilo, lakini bado hakuna uamuzi wa mwisho uliotolewa. Jana Alhamisi usiku, Biden aliwaambia waandishi wa habari katika Joint Base Andrews kuwa ana wasiwasi sana juu ya kuongezeka kwa mvutano katika Mashariki ya Kati na kwamba kwenye mazungumzo yake kwa njia ya simu na Benjamin Netanyahu amemsisitiza kuendelea na msingi wa kusitisha mapigano kwa sasa. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu ya Iran limeahidi jibu kali na chungu kwa mauaji ya Haniyeh, na Israel bado haijasema lolote kuhusu mauaji hayo. Kulingana na maafisa wa Marekani, majibu ya Irani kwa mauaji ya Haniyeh yanaweza kujumuisha mashambulizi dhidi ya vikosi vya Marekani nchini Iraq na Syria kutoka kwa wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran katika eneo hilo. Kwa miezi kadhaa, wanamgambo hao walianzisha mashambulizi mengi dhidi ya vikosi vya Marekani katika Mashariki ya Kati, lakini mashambulizi hayo yalipungua baada ya shambulio la ndege isiyo na rubani kuwaua wanajeshi watatu wa Marekani huko Jordan mwezi Januari. Maafisa wanasema Iran inaweza kuagiza makundi hayo kuanza kuwafyatulia risasi wanajeshi wa Marekani kwa mara nyingine tena. Msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel, Rear Admiral Daniel Hagari, amesema kuwa washirika wa kimataifa wameimarisha vikosi vyao katika eneo hilo, ingawa hakutaja ni nchi gani. Amesema Israeli ina mifumo mizuri sana ya ulinzi na kuongeza kuwa kuna washirika wa kimataifa ambao wameimarisha vikosi vyao vilivyotumwa katika eneo hilo ili kuisaidia Israel kukabiliana na vitisho. Marekani inahofia shambulio hilo linalotarajiwa la Iran linaweza kuwa sawa na msururu wa makombora ya ballistic na ndege zisizo na rubani zilizorushwa dhidi ya Israeli mnamo Aprili 13, lakini maafisa wa Marekani wanasema shambulio hili linaweza kuwa kubwa na gumu zaidi kuliko hapo awali, ikijumuisha uwezekano wa shambulio lililoratibiwa na washirika wa Iran kutoka pande nyingi. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.